2 inamwonyesha Diamond yuko zake studio anafanya kazi, lakini alimwalika Fantana kupiga story mbili tatu. Unajua Fantana bado alikuwa na zile dhana za kusema kwamba Diamond kuna mtu ana date naye yuko mtandaoni na vitu kama hivyo, so anatamani kupata uhakika kutoka kwa Diamond. Na hapo bwana Diamond alimchana live Fantana kwamba si date na mtu yote, najua unamfikiria ni Zuchu. Akasema yes ni Zuchu na hisi unatoka naye na vitu kama hivyo. Akasema nope, Zuchu ni msanii wangu, ni moja kati ya wasanii wangu, sio mpenzi wangu, so just be free, usije ukajisikia vibaya kuhisi kwamba mimi na date na Zuchu. Zuchu ni msanii wangu na sio mpenzi wangu. Ukitazama vizuri episode 2, Diamond yuko zake studio amemwalika Fantana, anachokiongea ndicho hicho ambacho mimi nakwambia kwamba Diamond amesema kwamba yeye hadate na Zuchu, Zuchu ni msanii wake, wakati anamwambia Fantana. Na baada ya hapo, baada ya kumwambia Fantana maneno hayo, Fantana alikuwa yuko happy and then Diamond akamwambia kavipi, tutoke zetu studio tuzetu nyumbani tukapumzike. Fantana akauliza tunaenda kufanya nini nyumbani? Diamond akasema unajua nini tunaenda kufanya. So kiuhalisia episode ambayo inafuata imeonyesha kwamba Diamond na Fantana wame have sex kwa sababu Fantana alikuwa anamuelezea Nadia kwamba hajapata siku zake na kwa sababu ametoka ku sex na Diamond without condom, that's why anahisi kama ana mimba. Si mwenyewe vizuri. So alikuwa anajiandaa kumwambia Diamond, kumpa hizo report kwamba inawezekana Fantana ana ujauzito wa Diamond, means kwamba wame have sex. Lakini Diamond kuhusu story ya Zuchu amesema Zuchu ni msanii wake na sio mpenzi wake. Ukitazama vizuri episode 2 kwenye series hii ya Young Famous and Africans utasikia Diamond anasema hivyo kwenye hii scene ambayo yeye yuko zake studio amemwalika Fantana kuja na waka make some stories outside and then hichi ndio kitu ambacho kime happen.